Jambo na karibu mpenzi mtazamaji, leo tutakwenda kukujuza habari za ukarabataji wa barabara za mitaa ndani ya jiji la Baraka ambazo zimeanzishwa naye meya wa jiji la Baraka kwa muda Bi Marie Mukanja Swazi, ambapo zilikwenda kuanzishwa rasmi naye meya huyo kwa muda wa mji wa Baraka mbele ya vitengo mbalimbali vya serikali, mbele ya shirika za raia mbalimbali, lakini pia wananchi mbalimbali ambapo walikwenda kushiriki kwenye uanzilishi huyo wa barabara hizo. Tuanze hapa naye engineer ambaye alikwenda kupewa ujenzi huo wa mitaa au barabara za mitaa ndani ya jiji la Baraka, ambaye amesema kuwa raia wa Baraka iwape nguvu na macho kwa kuweza kuendelea kwa ujenzi ambao wamekwenda kupewa wa barabara za mitaa. Tumsikilize.
Partenaire maître d'ouvrage ambaye aliendelea vile vile kuchagula ili tuexécuter hii matravaux ambayo tutaanza muda mchache baada ya kusimika jiwe la msingi. Hivyo hivyo tunasema kama Janso Construction ni maison ya watoto wa Baraka au watoto wa hapa kwetu Fizi Baraka. Tunasema kama mtupatie confiance kwa sababu maison iko na expertise, iko na ingénieur qualifié mu domaine zote. Hivyo tutaomba watu watupatie confiance. Cha mwisho tutasema tutaomba raia watusaidie sécurité, kwa sababu wakati tunatumika kazi itaomba sécurité ya main d'œuvre au ba main d'œuvre au ya ba ouvrier, vile vile na matériaux de construction ambayo tutakuwa tuna exposer. Unaona kama itakuwa mbarabara sasa, ni saa mtu anaweza akafika akachukua majiwe au ile mwele wetu ambayo tuna exposer. Tutaendelea kabisa kuwalomba zaidi ile sécurité ili makazi imalizike kadiri budget wala devis yetu nasema. Asante.
Tupigie entreprise mikono.
Baada ya hayo, Bi Marie Mukanja Swaz amekwenda kupewa nafasi ya kuweza kuzungumza na kuonesha raia kuhusu mpango mzima na kueleza yafuatayo, huku akisema kuwa ujenzi huu wa barabara za mitaa ni pesa ambazo raia ilikuwa ikichangia uwezo wao wa kipekee, ambapo walikwenda kutoa pesa fulani na kuweza kutoa mpango wa kuweza kujenga au karabati barabara za mitaa ndani ya mji wa Baraka. Tumsikilize.
Ville de Baraka oye! Ville de Baraka oye!
Oye!
Mbona mjibie pia tunasirika? Ville de Baraka oye!
Oye!
Bo. Mie kwa jina naitwa Marie Mukanja, meya wa jiji kwa muda. Ya kwanza nitaenda kushukuru President wetu Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo kwa kazi yenye anafanya mpaka saa hii tuko hapa kwa amani mu Kongo yetu mzima. Ya pili nitaenda kushukuru Gouverneur Jean-Jacques Purusi kwa kazi anafanya mu province yetu na vile ya Baraka kutafuta amani. Bo. Ya tatu ndaenda kushukuru Madame Emerite Mongelwa Tabisha kwa kuniacha hapa meya wa jiji kwa muda. Neno ndaongea hapa ni juu ya hii lancement ya projet yetu surtaxe conventionnelle. Nilikuta hii projet kwa kumeza, na wakati nilikuta nikaona siwezi nyamanzia kimya, ifale nianze processus ya kuangalia kama tutafikia mu saa hii tuko hapa. Basi ilibidi nifanye ma invitation, batu wakakuya, communauté kakuya, nikamwambia ke franga ziko na ifale musible fasi kwenye tunaweza anzia hizo activité zetu. Basi bakasible antenne ya Airtel, tukasensibiliser ba kaaji ya ile Ile avenue pale kwa tulikamata karetare kidogo, ni saa tulishafanya sensibilisation na tushasema tel jour tutafanya lancement yetu, ukaingia kaerere kidogo bachuruzi kome feke bakatwambia ke hapana, kulikoni mufaye ile barabara pale, mutusaidie hapa chini hapa kubeshanjero mpaka kule chini kupo ile ni bichi ya Ibaze, mko atoka maboti za kutoka Burundi, Tanzania na Uvira. Burundi na Uvira. Sasa pour que mizigo itoke kule ifike huku iko naharibika, mabajaji ziko zinaanguka. Kwa hiyo mtusaidie. Sie kome mairie ya Baraka na FEC na komite ya suivi tukaikala chini tukasema hapana, ifale tuwakompanye kule mawazo yao. Basi tukasema tutafanya barabara zote mbili. Tutafanya barabara zote mbili, ya antenne ya Airtel na hapa ku Aibaz. Na njo kwa maana sai tuko hapa tulisha sensibiliser wakaaji ya Aibaze ya kwanza, balisha kuwa deja na information ke hapa kutanziwa travaux, na yeyote mwenye anajenga mubarabara sa cadastre inapita inakuta kama parcelle yako iko mubarabara, ndugu, kaka, baba, rafiki, dada, jitahidi kujisogeza pembeni kwenye parcelle yako inaishia. Juu usichunge serikali ianze fika kubomola, hapo napaswa kulipa amande loi ya Kongo. Basi sai kama mbele yenu tunafika hapa juu ya sasa ya kufaa lancement na kupatia Maison Johnson Construction ianze kazi yake. Ndugu engineer, na kizani batu baligusia gusia juu ya kutumika yako. Mimi nabisema mbele ya baraia bote, kama Johnson utatumika na kusinzia, population itakuwa pale kukunyang'anya projet na napatia wengine. Juu tuko natumika, tufanye mbio mbio kula. Tutaanza kwanza na kukarabati miferegi. Tutaanzia Kutanganyika ti ku route numero 5. Memema na ile ya Airtel tutaianzia pale kwa titulaire Mbochwa kushuka directement mpaka Kutanganyika. Donc hapo kwekuko mameladene, bon, snake, ni snack bar. Kuko barabara itashuka itapasuliwa mpaka Kutanganyika. Donc en bref njo ile, na washukuru. Karibu kwa msaada, mwenye kuwa na msaada wa saki ya sima, saki ya nani beni moya majiwe, karibu kwa msaada.
Merci, tupige mikono s'il vous plaît. Tunashukuru sana meya wa jiji kwa muda.
Baada ya hayo, Bi Marie Mukanja Swasi walikwenda kujielekeza kwenye eneo la kuanzishwa rasmi na kuweza kushimika jiwe la kwanza ili kuonesha ishara ya kazi ndani ya mji wa Baraka.
Walipomaliza kazi hizo, walijielekeza moja kwa moja mahali ambapo barabara itakwenda kuishia, maeneo la Ziwa Tanganyika, ambapo walikwenda kujielekeza moja kwa moja na vitengo husika, lakini pia raia na shirika mbalimbali za kiraia ili kuweza kushuhudia yapi ambayo yamekwenda kuwekwa hadharani. Abu
Maire de la ville à l'intérim anafaa lancement ya kupave ma route.
Bi Marie Mukanja Swaz, meya kwa muda wa mji wa Baraka, ameendelea kuzunguka ndani ya barabara za mitaa ambazo zitakwenda kukarabatiwa nalo shirika la Jackson Construction, ambapo alikwenda kutizama namna gani barabara za mitaa hiyo zinakwenda kuharibika.
Ni mzuri.
Hizi nyumba hazina bahati kabisa. Hizi nyumba hazina bahati, watu watalia mingi. Hii
Atasema atachoka. Uvira walilia na vikaisha. Hapa nao watalia vikaisha. Kama étage hivi ya bulongo hivi. Mulongo hautaia kama kulikuwa kama nyumba. Uko na lina hapo na bomona. Uko unaona? Hapa ndo mpaka. Hii nyumba hii.
Huyu aliwahi sogea.
Serikali ikianza kata vyake
Eh.
wewe ukute bashajenga, lakini wewe ukute fasi ishamalizika kujengea, lakini
Asante mpenzi mtazamaji wa chaneli yako bora kwa ajili ya habari nzuri, muhimu na zenye ukweli, vipindi mbalimbali vya kimaendeleo, vya kuburudishwa, lakini pia na vya kuelimisha. Twasema karibu kwa mara nyingine tena. Usikose kusubscribe, kucomment, kulike, lakini pia kushare ili uweze kuwa wa kwanza wa kuwa unapata mambo motomoto, mambo mapya mapya, mambo yenye umuhimu. Kwa heri.